إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى وزدنا رشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، kabla tujaendelea na Surat Yasin aya 33, napenda kutoa nasaha kwa wale wenye kusikiliza hizi darsa kila siku kwamba lau mpaka hapa aya 33 alipofikia 32 ajaribu kama tamsafu mtu asome aya moja mara mbili tatu, moja baada moja, atizame kaifahamu kwa mujibu wa zile darasa alipokuwa akisikiza sharh zake. Akishaona akaendelea sawa sawa na ifahamu nzuri, aendelee aya 4 na ya 5. Akifika aya yote ya 6 ya 7 hii sijafahamu nzuri, asishughulike, andike tu pale aya 6 nataka kupitiwa tena, aendelee 7 8. Akiona nzuri kashafahamu nzuri, aendelee mpaka mwisho anamaliza aya 33, step ya mwanzo, yani kwamba sehemu ya mwanzo ya Yasin. Akiona aya mbili tatu hajazifahamu nzuri, azifungue darasa zile za mwanzo azipitie tena. Akishafahamu nzuri, alipokuja akasoma baada ya kusharejea tena zile aya zifahamu nzuri, akaja akaipitia tena, akaona aya zote anazifahamu, hata aliposoma imamu katika sala anifahamu, akasoma akazitumia aya hizi katika qiyamu layl baada ya kufahamu, wallahi tunaona raha kubwa sana. Na kila sura tunapoendelea kusoma hivi sasa iwe hali kama hiyo. Ikifika aya 10 15, step ya mwanzo kwanza jaribu kuzifahamu kwa kusoma mwenyewe, alafu kusikiliza. Unaweza kusikiliza qura wengi wapo, ukaona unazifahamu, basi umeshafikia stage ya kwanza. Stage ya pili tena ujaribu kuzihifadhi. Stage ya tatu uzitumie sana katika qiyamul layl. Pale utapoona raha qiyamul layl, wakati unasoma ayat tena kwa wingi, sio aya tatu nne, huwahi kuchangamsha, haipati ile warming up ya mashine ya moyo wa kukaa ukatulia, hasa ukaona hizi aya zinaathiri. Aya hazikuathiri ila kwa unaposoma kwa urefu na huku unafahamu maana yake. Pale unapoona natija na faida ya nini kuzisoma hizi aya Qur'an ukajua maana yake. Inshallah, nasiha kwa kila anayesikiza hizi ajaribu kwamba zisiwe aya zinapita akafahamu pale ile ikawa baadaye hazifanyii kazi kwa kuzihifadhi vizuri. Faida ya hizi aya, ukishasikia tunachukua siku nzima hapa dakika 35 40 kwa nusu aya, pengine aya moja au aya moja na nusu au mbili, lakini pia isipotee ile darasa nzima kwa bure, ikawa mtu haja revise, tutasema sisi kama kiskuli, akapitia akahakikisha nimezifahamu. Wallahi kuna faida kubwa sana biidhnillah. Nasema aya 33 ndio tulipofikia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatun lahumul ardu almaytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمرة وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. من ثمره، نعم، من ثمره، ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها. سبحانك يا رب، سبحانك يا رب، سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Aya hizi zinaanza ya mwanzo aya 33, unakuja tena aya 37, wa ayatu lahum al-lailu Wa ayatun wa ayatun, aya ni ishara, ni dalili kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana aya. Wa aya dalil, na dalili kwanza kaanza kuhusu ardhi na mimea na mazao, halafu akakuchukua katika mambo ya usiku na mchana na jua na mwezi ili binadamu. Na kabla hapo kwa kueleza kwamba kila kitu kimeumbwa kwa zauji, kwa pea, kwa jozi. Hizi ni aya na ndio sura ya Yasin ni dalili ya kuonyesha kudra ya Mwenyezi Mungu, dalili ya kuthibitisha wajumbe wake kuwa ni mitume wa haki walioletwa, na dalili ya kuonyesha pia kwamba kuna kufufuliwa. Na kila pale utaona hutajwa jambo hilo, na hasa sehemu ya mwisho tunaposoma Yasin ndio dalili chungu zima za kufufuliwa na hisabu na janna wa nar, adhabu na starehe zote na kuja baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu katika kila alichokiumba kajalia kuwa ni aya, kama tulivyosema kabla, kila alichokiumba ni dalili ya kuonesha kudra yake na uwezo wake na ilmu yake na rehma zake. Kila kitu inachanganyika katika sifati za Mwenyezi Mungu katika kuumba, na ndio maana Mwenyezi Mungu hajampa fursa binadamu akatafuta la kusema lolote katika maumbile ya vitu vyake, katika kuumba vitu vyake. Hakuna kimoja akakosea katika kuumba wala kufanya kitu cha kwa uwezo wa binadamu abadan. Naam, nakaambia kwa challenge yako, hawa wanajitia kufanya hivi na hivi, lan yakhluqu dhubaban wala yajtama'u la, hawezi kuumba hata kinzi, hata wakikusanyika maulama wote duniani hawezi kuumba. Kwa hivyo niachie mwenyewe na kuumba kwangu, na kila kitu nilichokiumba ni dalili ya kuonesha utukufu wangu. Yaani wewe ukitizama tokea mnyama mkubwa kabisa kama nyangumi na tembo na vifaru na viboko, nenda zako mpaka mnyama mdogo kabisa na kidudu kidogo kama nzi na mbu na chini ya mbu, germs na worms na microbes. Si wadudu hatuoni kwa mpaka kwa microscope, tena electronic microscope, na tunaona kwa tabu, au sio? Kwa uduchu. Unaposikia Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha. Mwenyezi Mungu haoni tabu wala hastahi kupiga mfano hata ikawa kitu kidogo, kwa mfano nini? Ba'udha, kimbu, fama fawqaha, au kilichokuwa fawqaha. Anasema Sheikh Shahrawi fi sighari, katika udogo. Fama fawqaha fi sighari, au udogo zaidi kuliko ni mbu na nini. Tunakuja katika microbes, majams na nani, au sio? Mwenyezi Mungu haoni tabu kupiga. Na Mwenyezi Mungu amemjalia binadamu, kampa ile ilmu aweze kugundua microscope, ili aweze kuona vilikuwa vidogo zaidi kuliko vijidudu vichuchu kabisa anaviona. Mdogo wa mbu, mdogo wa sisimizi, mdogo, akaweza kuona, akajua kwamba huyu amepata nini, athari microbe fulani, germs fulani, sio? Binadamu kapewa ilmu maksudi. Mwenyezi Mungu amempa ilmu na kila kitu ni aya. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia wa ayatul lahum al-ardhul maita, na hii ishara ya kuonesha utukufu wangu kwa ardhi iliyokuwa imekufa kabisa. Ahyainaha, tumehuisha. Na kuhuisha ardhi, Mwenyezi Mungu daima anapoteremsha nini? Mvua, akajalia ardhi iliyokufa kuwa ni hai. Ahyainaha, halafu baadaye wa akhrajna minha habban. Hapa kwanza tukizama ahyainaha kama mifano utapokwenda sehemu chungu zima, mfano unakuta aya aman khalaqa as-samawati wal ardh. Hebu niambie, hao makufaru wanaabudu masanamu yao, hebu walinganishe hao masanamu wana faida gani mbele ya yule ambaye aliumba mbingu na ardhi? Amman khalaqa as-samawati wal ardh wa anzala minas samai maa, akateremsha mbinguni maji faanbatna bihi bihadha alma, tukaotesha kutokana na maji haya hadaiq, mabustani dhata bahja, hadaiqa dhata bahjatin, zenye mandhari nzuri nzuri, Za rangi mbalimbali na shepu mbalimbali, eh? Mabustani unapotembea ukitizama maua, ukitizama matunda, ukitizama subhanallah. Faambatna bihi, hakuna kingine ila bihi bilma, maji yamekuja, ardhi iliyokufa itafufuliwa. Faambatna bihi, kutokana na maji haya, hadaiqa dhata bahjatin, zenye nini? Zenye shepu nzuri na mandhari nzuri. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha. Allahu akbar, anatoa challenge hapa hapa, ma kana lakum an tumbitu, nyie ndio mliopandisha mkaotesha mkaifanya imee ikawa ikakuwa vizuri. Ma kana lakum, nyie jambo kubwa mmefanya ile sababu tu, chukua chembe punje, tia chini ya ardhi, khalas, na mnatia maji khalas, wacheni kazi ya Mwenyezi Mungu iliyobakia. Na ukiuliza hiyo chembe uliotia punje hizi ikatoa mti kadha, ikatoa mmea kadha, ukija ukaulizwa kwamba wewe umefanya hii, nenda kafanya chumbani, kaweke juu ya meza, jua nini ufanye bila mchanga, bila chochote, eh? Mwenyezi Mungu wakati mwingine hutia kati ya adabu akaharibu vyote, ikiwa kwa ukame, ikiwa kwa wadudu, ikiwa kwa chochote. Nyinyi mna uwezo wa kuzuia? Abadan. Subhana, ma kana lakum an tumbitu shajaraha, miti yote hiyo sio nyinyi mnaweza, bali Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufanya. Ndio inakuja hapa aya inasema nini hapa? Liyakulu wama amilathu aydihim, wama amilathu aydihim. Taelezea huku kwamba ma kana lakum an tumbitu shajara, halafu hapo hapo anapiga swala ailahum maa Allah. Kwanza sema la ilaha illa Allah mwenyewe, halafu jiulize ailahum maa Allah, kuna kweli Mungu? Kuna Mungu afanye nusu ya mazao haya ajaribu kufanya haya misanamu haya, tuambie basi tupandishie mimea isiyokuwepo katika maana vitu vyote kaviumba Mwenyezi Mungu. Tunataka kuona matunda ambayo hayapo duniani, wafanye hayo masanamu yao. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha ailahum ma'a Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ailahum ma'a Allah. Naam, bal hum qaumun ya'dilun, ya'dilun 'anil haqq, wanatoka wanapotea kwa kuabudu masanamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema katika aya ya 5 katika sura Al-Hajj, watara al-ardha hamida, unaikuta ardhi imekufa kabisa, imetulia tuli, hamna haraka yote. Leo tembea jangwani siku za joto, utizame mchanga mtupu jangwa lote, halafu zianze mwezi wa Disemba hivi, Novemba, Disemba, zikaanza kunyeshesha mvua, halafu pita na gari yako nenda utizame namna gani ardhi iliyohuika. Subhanallah, mfano mzuri kabisa. Unaona sehemu ambazo hakuoti miti kwa jua kali, halafu ni kuanza siku za winter, halafu utizame hali inavyobadilika. Watara al-ardha hamida fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Ihtazzat, inasisimka, inatikisika, warabat, inatutumka, hiyo inaanza kupasuka, inatoa majani, inaanza na matunda na kila kitu. Waanbatat, ikamea ikaotesha, min kulli zawjin bahij, kwa jozi, kwa pea mbalimbali, jike na dume, jike na dume. Dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa annahu yuhyi almauta, anahuisha wafu waliokufa, wa annahu ala kulli shay'in qadir, wa anna saata atiyatu la raiba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi alqubur. Wote hoja hoja. Ukiona haya basi anakupa maaluma, halafu ufikiri, halafu utarudi kwenye kauli la ilaha illa Allah, subhanaka allahumma bihamdika, subhanaka allahumma wa bihamdika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema katika sura Abasa, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, atazame chakula chake. Anna, ya kwamba ni sisi, sababna almaa sabba, ndio mvua inaonyesha kwa wingi. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, tukaipasua ile ardhi, kupasua kwa ajili kuchipuka nini majani na miti. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytuna wa nakhla wa hadaiqa ghulba Wa fakihatan wa abba, yote haya kafanya kwa nini? Mataan lakum wa lian'amikum. Kwa hivyo vitu hivi alovitaja katika vitu hivi, faambatna fiha habban wa inaban. Haba taban inakuwa nafaka na punje punje, chembe chembe, makunde, maharage, mbaazi, na idaba, mizabibu, na wakadhba anasema ni mimea ya majani, wa zaitunan wa nakhla, mizaituni na mitende, wa hadaiqa ghulba, na mabustani makubwa makubwa yenye miti iliyosongana songana barabara, hadaika ghulba wa fakiha, na matunda ya kila aina. Wa abba, wengine wakasema mar'a, malisho ya wanyama, fakihatan wa abba. Yote Mwenyezi Mungu anaambia binadamu, mataan lakum wa lian'amikum, kwa ajili yenu nyinyi na wanyama wenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu kama tulivyosema kabla, vitu vyote kaviumba, anamtayarishia mheshimiwa binadamu aje duniani. Halafu basi nilitaka kwake taa basi, ifal wala tafal, fanya hichi usifanye hichi basi. Na wamefeli wengi, wa qalilun ma hum, wanaoshukuru ni kidogo na wengi ndio wamehaqa alaihim alqawl, adhabu yapata. Subhanallah. Kwa hivyo hapa ukitazama aya chungu zima kama unakwenda katika surati An-Nahl pia aya inasema huwa alladhi anzala minas samai ma'an lakum minhu sharab, kwa ajili yenu nyinyi kutokana na maji haya mpate kinywaji cha kunywa. Lakum minhu sharab wa minhu shajar, na kutokana na maji pia unapata kuotesha mimea ya kila aina. Ukiona shajar sigha mudhakkar, sio shajaratu ni mti mmoja, shajar jumla kila aina miti, kila aina miti, na ndo kama ya nyingine fakia na abba na nini, aina mbalimbali zenye stem zisizokuwa na stem za chini chini za juu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu amechambua sana alivyosema pia katika amma yatasalun pia kasema nini, alafu kule kasema nini, maji tukateremsha kwa nguvu kwanza, maan thajaja linukhrija bi habban wa nabata wa jannatin alfafa, na mabustani alfafa, miti yake multafa, zimekaa zinakunjana kunjana, zimeingia ingia na mti umeongea huku na huku, alfafa. Na hizi mvua za misituni, alfafa wa jannati alfafa, inna yawma alfasli kana miqata. Yale yote utaona daima na kupeleka. Hii ni dalili ya kuonyesha siku ya fasli ya kutengua mchele na chua, siku ya kutengua mtu wa peponi na motoni, kana miqata, imekuwa wakati wake maalum Mwenyezi Mungu ameshawekea. Na kwa hivyo hizi zote ni dalili wa ayatun wa ayatun, ni aina za dalili za kuonesha kwamba kuna kufufuliwa na kuna hisabu na kuna moto na kuna pepo. Wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Habba aina fulani za miti, na shajar aina fulani ya miti mikubwa. Kuna miti mikubwa na kuna haba. Kwa baadhi ya maelezo, punje punje, chembe chembe. Mathalan alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Allah. Kamathali habatin, mfano punje yote, la sio yeyote katika miti yenye kupata za nafaka yani, nafaka. Kwa hivyo habatin anbatat sab'a sanabil, zimetoa mishuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke lina chembe 100, na kila chembe ikiotesha tena 700 nyingine, kila chembe 700 7 mi'atu habba. Wallahu yudha'ifu liman yasha, bado tena anatoa zaidi kuliko hata kumea kwa miti. Ni kazi ya binadamu kupandisha na nini, ama kutoa thawabu Mwenyezi Mungu anatoa, lazima iwe wallahu yudha'ifu liman yasha zaidi sana. Ndio kwa maana ile aya mtu anayefanya hasana Mwenyezi Mungu analipa 10 amthalia ila 700 ila adhafin kathira. Sababu zake inategemea amali yenyewe, ikhlasi na umuhimu wa kazi ile na imani ya mtu. Subhanallah, mambo mengi sana. Kwa hivyo huyu mtu anapata 700, huyu mtu anapata 1000, huyu mtu bilioni thawabu kwa jambo dogo lile. Mwenyezi Mungu anatoa atakavyo, au sio?
Kwa hivyo hapa kama katika aya hii, walladhi anzala min samai ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun, ambao mnapata nini? Majani ya kuwalisha kulisha nyama wenu, malisho, sio? Yambutu lakum minhu zara, anakupandisheni au yumbitu kutokana na maji hayo, yumbitu lakum bihi, kwa haya maji, zara wa zaitun wa nakhil, mimea mizeituni, miembe, yani mitende, wal a'nab na mizabibu, wa min kulli thamarat, na zibakia kila aina ya matunda. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Atafakkur katika ibada kubwa sana, kutafakar makhluqatillah, katika kutafakar namna gani Mwenyezi Mungu alioumba. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, halafu akasema rabbana ma khalaqta hadha batila, hujaumba ovyo ovyo tu, subhanak, umeumba kwa subhaniyataka ya Rabb, subhanak, subhanaka, kwa ile subhana ulikuwa umetakasika, munazzaha min kulli sifat, umetakasika safi na kila sifa isizokuwa za kiungu. Allahu akbar, subhanaka allahumma bihamdika. Kwa hivyo hapa katika dalili za aya zote hizi anatakiwa binadamu ashukuru. Mtume saa sallam anasema katika hadithi, inna Allaha la yarda, inna Allaha la yarda anil abd, anaridhika na yule mja, an yakula alaklata, akala chakula chochote kila, fayahmaduhu, akamhimidi Allah alaiha, ala hadhihi alakla, kile chakula anapokula akisema alhamdulillah, akashukuru. Au yashrabu sharbata fayahmaduhu alaiha, au anakunywa kinywaji akamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio tunaambiwa siku tunapokunywa asema bismillah kwanza, na alafu kisha ukishamaliza kunywa sema alhamdulillah. Kama kila kinywaji chako unakunywa kwa basmala, na ukamalizia kwa tahmid alhamdulillah. Sheikh Sharawi anasema kwa time yote ya maji yale yatafanya kazi yake katika tumbo lako, yatafanya kazi kwa uzuri, sikusababishe maradhi, na yatakujalia mwili wako wote usende kwenye maasi. Basi kumbuka bismillah kwa kila unachokula au unachokunywa, walhamdulillah kwa kila ukishamaliza kula ujue kwamba hii unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia, unamsifu unasema sijaweza kunywa ila kwa amri yako ya Rabbi, na kwa uwezo wako na kwa jina lako, halafu mwisho kwa kushukuru. Sababu rehema za Mwenyezi Mungu ziko wapi ikawaja kujalia baraka katika kinywaji kile au chakula kile, au sivyo? Kwa hivyo tukisoma aya hizo, ayatu lahum al-ardhu al-maita, al-ardhu al-maita, ardhi iliyokufa kabisa, ahyainaha, tukaihuisha kwa maji. Qad alimna ma tanqusu al-ardhu minhum wa indana kitabun hafidh, katika lauhi mahfudh imehifadhi kila kitu. Ardhi inapunguza nini? Kwenye inapunguza na kuzidisha kila kitu. Mwenyezi Mungu amekipangia mpango wake, na kila kitu kwa hisabu yake. Binadamu anakufa, ardhi chakula mwili wake unabadilika, unakuwa mchanga, unakuwa udongo, unaingia katika ardhi. Sasa tanqus ardh minhum, kutokana na kiwili chao ardhi inampunguza mwili wake wote, unaondoka, unapotea, halas shatoweka, kishaoza, au sio? Lakini Mwenyezi Mungu amehifadhi kila kitu. Na wazungu wanasema kuna law of conservation of mass, kanuni za nini za kuhifadhi kila kitu kilichokuwa katika ardhi kiko vile vile, basi hubadilika from state to state, kutoka hali moja kwenda hali nyingine, unabadilika, maji yanageuka nini, mvuke, mvuke unageuka barafu, barafu na kadhalika, vitu vingine, constituents za ardhi zote. Binadamu huyu, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni kutoka udongo alafu tunakurejesheni kwenye udongo. Na dalili ukitazama, wanasema soil hii ina constituent, kuna elements 16 ndani yake, na hizo hizo zilizofanywa ni hii study Mwili wa binadamu ikaonekana vile vile, na dalili kwamba binadamu yule anapokuja akaoza au kinyama ikaoza, baadaye kakaukiana, maji yanatoka katika mwili yanageuka utavepa, kinachobakia kinabadilika kimoja kimoja, halafu baada ya muda miezi mingapi, ukipita kwenye mwili uliokuwa kwenye ardhi pale, utaona yote imebadilika, imekuwa ardhi kama hiyo. Hii dalili ya kuonyesha kwamba nini, kila kitu Mwenyezi Mungu anakijua kinachobadilika na kupungua, lakini hasa kila na hii dalili pia kuonyesha kwamba yule aliyekufa, mnaona viti namna gani tunatoa na mitende na nini yote tunaotesha, halafu ikija maji huotesha kutokana na maji haya katika Surat Qaf, ukaona namna gani mitende iliyojaa matunda na nini kila kitu, halafu mwisho kutokana na ardhi iliyokufa kwa maji yaliyoshuka, halafu sema kadhalika tukhrajun, hivi ndivyo mtavyofufuliwa. Nashuka maji mvua, kilichokuwa kimekufa kinakuwa hai. Kwa hivyo siri kubwa ya kugeuza ihya Mwenyezi Mungu katupa, katuambia maji ndio sababu, na kama alivyosema ja'alna min alma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kiwa hai, na kadhalika katika kufufua tutafufua kwa haya maji kwa uwezo wetu. Hivi ndivyo unasema Mwenyezi Mungu. Asema akhrajna minha habban, tukatoa ndani yake nafaka, aina zote za nafaka ni katika haba. Faminhu yakulun, kutokana na hivi vitu wakawa nazila. Waja'alna fiha jannat, na tukafanya ndani yake bustani. Tunaposoma katika Ar-Rahman, wanajmu washajaru yasjudan. Tayeb, nini maana yake najmu? Nyota eh? Tayeb, na shajaru tayeb, yani nyota na mti vyote vinasujudu. Mmoja kiko wapi na mmoja kiko wapi? Kwa hivyo unasema ikiwa tafsiri najmu, wallahu alam, lakini an-najm ni miti yoyote ambayo isiyokuwa na vigogo. Ashajara allati tanjum min al-ardh, inachomoza kutoka ardhi. Kwa hivyo najmi ni majani majani yote, washajaru ni miti iliyokuwa mikubwa, wanajmu washajaru yasjudan, wallahu alam taban. Kwa hivyo aina mbalimbali, imetaja najm, imetaja shajar, imetaja habba, na zote hizi ukichanganya zote ina kwa pamoja inakuwa ni kila aina ya chenye kuota katika ardhi alichokiumba Mwenyezi Mungu eh? Subhanaka, waja'alna fiha jannati min nakhil, akapenda kutaja miti iliyokuwa muhimu, nakhil wa a'nab, wafajjarna fiha min aluyun. Nakhil wa a'nab ina represent, inamathil miti mingineyo ilikuwa mizuri yote, na kila alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kizuri, lakini ikiwa maneno haya sehemu kubwa wanatakiwa wanapigiwa mfano watu mabedui walikuwa wakiishi katika majangwa yale, ili iwe wepesi kwao. Usije ukasema mimi ni usuni naishi katika madoriani na jana nimetaja nini duniani, kasa duniani, sasa tukutafutia duniani. Imehusunia anasema sisi tungetajia mifano matunda mengine, matufaa na nini na nini, amadu vitu mafenesi ya, la la, wallahi dini hii haijakufika kwako mpaka baada ya kuwapa iqna wale waliokaa mabedi chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wakakubali kuamini kutokana na vitu wanavyoshuhudia wao, halafu baadaye wao wataeneza dini mpaka ifike kwako. Haikufika ila baada nini? Kuwahakikishia wale wakakubali kwamba hii dini ya haki kutokana na ayati za Mwenyezi Mungu, dalili kama hizi, au sio? Kwa hivyo wewe umekufika, shukuru kwamba wale masahaba waliokaa na Mtume na watoto wao na vizazi vyao walioeneza dini mpaka ikakufikia kwako, walikuwa wanahitajia kupata kitu cha ithbati, kuthibitisha utume wake, au sivyo? Kwa hivyo sisemi hainuhusu la jadi zako na babu zako walikuwa wanahitajia dalili hizi, au sio? Na wewe kwani huli sasa anaba, kwani hakuna sipo? Kwa hivyo sio hoja kwamba basi Qur'ani haijataja miti yote, haijataja eh? La wallahi, ukitia katika listi ya najmu wa habba na shajar na nini, خلاص ushaingia kila kitu. Halafu ala sabili almithal, kwa njia ya mfano nakhil, anab, asio pale unatajiwa tena baadhi ya mifano, lakini si lazima Qur'ani itaje kila kitu, asio. Kwa hivyo waja'alna fiha jannati min nakhilin wa anab, na yote haya ili yapate mazao kuendelea. Wafajjarna fiha Tukatimbua kutokana na ardhi, fi ardhi wafajjarna fiha nini min aluyun, chemchem mbalimbali, fiha ndani yake eh? Tukatoa nini maji yanamiminika, yanatoka chini ya ardhi, uyun. Na tumesema uyun za maana chungu zima, kuna ain uyun, macho yetu sisi ya kuona, kuna uyun chemchem ya maji eh? Kuna uyun tumesema nini eh? Mtume sasa alikuwa akipeleka uyun kabla ya vita kuanza eh? Wanani eh? Eh? Wapelelezi. Uyununa imetuletea habari macho yetu, yani wapelelezi wetu wametuletea habari kwamba jeshi liko njiani linaanza kuja eh? Uyun haya macho yetu yakwenda kutizamia, tukawasahi wa macho wasije adui wakatuvamia ghafla. Kwa hivyo uyun pia inatumika huko eh? Sawa eh? Halafu haya uyun haya basi kwa ajili ya kuona tu, na tuna mengine moyo unaona zaidi. Qulubu arifina laha uyun, nyoyo za wenye kujua zina macho. Subhanallah, innaha la ta'mal absar, sio macho yenye kupofoka, walakin ta'mal alqulubu allati fi sudur, zenye kupofoka ni nyoyo zinakuwa ran, kalla bal ran ala qulub, zenye kupofoka. Mara moja anasema Sheikh Kishki, Kishki wa Misri, sio Kishki wetu, anasema Sayyidina Uthman kamuona mmoja katika masahaba kapita, akamwita akamwambia, njoo, mali ara zina fi ainaik, mali ara zina fi ainaik ya Uthman, unaona zina katika macho yake, umeonaje? Ndio akasema qulubul arifina laha uyun, nyoyo za wenye kujua na macho. Akaambia subhanallah, wa hal ba'da rasul rasul, Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha ondoka, kuna mtume mwingine akaletewa kujua habari za ghaibu. Akaambia Allah, ikapita mama mtu mzima, nimemtazama kwa kumuonea huruma na jicho la rehema na nini, maskini bibi yule, kisha ichukulia Uthman kama ni zina. Subhanallah, uyun wafajarna, tuje katika maudhui yetu, fiha min aluyun, tukatoa tukatimbua maji yanatoka chini ya ardhi, na siri ya uhai na ardhi kustawi na kuchangamka na mimea ya kila aina ni maji yanatoka katika ardhi. Liyakulu min thamarihi, mimi nilisema hivi thamarati, ndio subhanallah. Liyakulu min thamarihi, ili wapate kula min thamarihi, kutokana na hii. Siku zote min hii itazame uzuri, hajasema liyakulu thamara matunda, la min, kutokana na thamar, matunda yake. Thamarihi, thamarihi maana yake ni matunda yake nini? Ya maji yatoka au thamarihi, ha yaudu ila madha, dhamiri ya nini dhamarihi? Sheikh Kasim, yakulu min thamarihi, min thamari llah, min thamari alain uyun, min thamari shajar, min thamari wama amilathu aydihim. Jawabu utaipata, wama amilathu aydihim, sio mikono yao iliyofanya. Min thamari llah wal aula, wallahu a'lam taban liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim, sio mikono yao iliyofanya kuchukua punje wakatia katika ardhi wakatengeneza tengeneza ardhi wakanini, sio wao ndio sababu. Wao wakakae wasubiri neema za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Liyakulu min thamarihi, basi wama amilathu aydihim, sio mikono yao iliyofanya. Ikiwa taban yakulu min thamarihi wama amilathu aydihim, Mwenyezi Mungu anataka ushukuru, afala yashkurun, afala yashkurun. Kama tunasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anaridhika na yule mtu anayekula akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamhimidi Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Yashkurun, basi hawashukuru. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, aliyetakasika subhanahu, yule ambaye alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Siri kubwa kabisa ya kuwa ameumba Mwenyezi Mungu azwaji, kila kitu alhamdulillah, ameumba dume na jike, kullaha, kila kitu.
Mbona kitu fulani si kike na dume na jike hakuna? Hujafikia stage mpaka ukagundua kwamba hivi nayo. Itapofika pale utajua kwamba kila kitu dume na jike, male and female, dhakar wa untha. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Hujiwe leo ukasema kwa upekuzi wako na kufanya nini nini zako experiment zako ukasema la, mbona kitu fulani hakina jike na dume? Kwani mwanzo walipokuwa hawajui kwamba element na positively charged particles na negatively charged particles, protons na electrons hawajajua mwanzo eh, lakini baadaye akagundua ala, kumbe kila ikiwa mada zote elements zote mia na ngapi zilizokuwepo katika ukitazama katika Mendeleev table za substance zote elements zilizokuwepo, halafu ukicheki zote utaona lazima ukienda katika nini, katika atom yake ndani yake, baada ya kisha kuona protons ziko ndani, halafu utaona electrons zinazunguka nje kwa mujibu wa idadi, yani protons sasa, proton na electrons, mpaka inapotokezea chemical reaction ya jambo hili ndio inabadilika electrons za huku zikaenda huku na za huku zikaja huku, au zikachanganyika zikawa zikafanya ushirika pamoja, ndio substances zinazokuwa hizi vitu mbalimbali kutokana na elements mbalimbali, lakini vyote azwaja kula. Basi ukitizama elements tu zote zilizokuwa katika ardhi na namna gani ziko kidume na jike, protons na electrons, ama binadamu na wanyama na ndege na nini, vyote tunajua nini kwamba ni dume na jike, au sio? Na ukienda juu katika ulimwengu ambao wasiofanyia experiment binadamu hawajafikia uwezo, mwachie Mwenyezi Mungu. Kishakwambia alladhi khalaqa azwaja kullaha, basi khalaqa azwaja kullaha. Na akatoa mfano mimma tumbitu ardh, mimea aina zote za nini, za mimea. Halafu akasema nini? Wa min anfusihim, hao wenye kutaka kupinga wajizame nafsi zao. Na leo tunasema kwamba binadamu yoyote, uliza watu milioni 10, jamani, tunakuulizeni, mnapenda wa midume nyote pamoja, hamna jike hapa au midume na jike? Unafikiri wangapi watajibu nataka tuwe midume mitupu? Midume mitupu wewe dume una midume na nguvu zaidi, utakula mbali, bora upate nini Hasa Mwenyezi Mungu amejalia wanawake litaskunu ilayhi, upate utulivu, utulivu mkubwa. Huu moyo hauwezi kustahimili kwa midume mitupu. Huu moyo unataka moyo wa kumpoza moyo. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano mkubwa, alipokuja anamfika mambo, anakuja kwa Bi Khadija anampoza moyo hapo hapo, anakuja chini hapo hapo, katoka huko wahi umeshuka, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa ya Jibril, kambana hapo hapo homa mbio, kafika nyumbani, zamiluni zamiluni, dasiruni dasiruni, njoo baba, chukua blanketi kufunike, usitie wasiwasi, wewe unafanya kila khair, wallahi la yukhzika Allah abadan, hakuzizi wala hakudhalilishi, innaka tahmilu alkal wa tu'ni, yani wewe jambo mambo yote ya khairi na ya khairi unayofanya la abadan. Kesho tutakwenda kwa Waraka bin Nawfal tukamuulize, upate kupoa moyo. Waraka anasoma vitabu, yeye alikuwa Nasara. Kwa hivyo akaenda akaambia, la, hiyo kazi ushapewa. Huyu alikujia, huyu ndio alikuwa akimjia Musa na Isa, ushakuwa mtume na utafukuzwa katika mji na kadha kadha kadha. Wallahi kama nitakuwa hai nitakutetea sansuruka nasran muazzara. Subhanallah. Kwa hivyo mke anafanya kazi kubwa sana hii kwa ajili ya jike na dume, ndio kunapatikana takathur, kuzaliana na kuzaliana ili moja kubwa muhimu sana. Ukiwacha hiyo starehe zinapatikana, ama kwa mimea na vitu kwa ajili ya faida yako mataa lakum wa lian'amikum, au sio? Mbona mimea istarehe kama sisi binadamu tunavyostarehe au wanyama? La, Mwenyezi Mungu kajalia vitu sisi kwa starehe, yani kila kitu lazima iwe kama nyie. Maana wewe ukitazama unaishi kwa sababu ya nini? Mapafu yako unavuta pumzi, vipi samaki anakaa kweli? Mwenyezi Mungu kamjalia mashavu, au sio? Vipi anaweza asilale kabisa? Wewe kwa sababu unalala unastarehe. Mnyama kila kitu kakiumba kwa maumbile yake na kamtengezea kila kitu aweze kuishi maisha yake kila. Kwa hivyo usitizame, usiweze kulinganisha. Huu ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu. Inahitajia subhanaka ya Rabb, subhana alladhi khalaqa azwaja kullaha. Akatoa mfano mimma tumbitu ardh wa min anfusihim, na nafsi zao, wa mimma la ya'lamun. Iache hivyo mimma la ya'lamun, Wasiyajua. Watakwenda wakigundua kitu kipya, kuna mengine wakigundua mpaka dunia itatoweka na hawatojua mimma la ya'lam, kwa sababu Qur'an imesema. Inshallah tutasimama katika aya hii, tutapitia tena aya 36 kesho biidhnillah, na tutaingia katika aya zinazofuatia. Hadha wallahu a'lam.